Kamishna wa Tana River Thomas Sankei hii leo ameongoza zoezi la kuzindua chakula cha msaada kutoka kwa serikali ya kitaifa. Sankei amebaini kuwa chakula hicho, mchele na maharagwe, kitasambazwa katika magatuzi 5 madogo ya kaunti Tana River, kila gatuzi dogo likipata magunia 400 ya kilo 50 ya mchele na 160 za maharagwe.
Ifike hapo kesho tunawauliza walio katika sub counties wahakikisha hii chakula imegawanywa na imepewa wananchi ili iweze kuwa yenye manufaa. Chakula tunayo wakati huu, tuna gunia kwa kila sub county itapata gunia 400 ya mchele ya 50 kgs na 160 kgs, 160 bags ya beans, na hiyo ni mwanzo tu. Serikali imehakikisha ya kwamba itakuja mara kwa mara.
Mbunge wa kike wa kaunti hii Amina Dika ameshukuru serikali kwa chakula hicho kwa akiomba msaada zaidi, kwani ukame umeathiri jamii zote za Tana River, si wafugaji, si wakulima na hata mifugo.
Tumeshukuru sana ya kuwa imefika Tana River na hivi tumepewa opportunity inaenda hizi five sub counties zetu za Garseni, Gale Dertu, hapa mahali tuko na Hola, na pia inaenda Bangale na Bura pia, na tungependa kuomba serikali tena waendelee kutusaidia kama wana Tana River na kutuongezea zaidi na zaidi, kwa sababu ukame imekuwa sasa ni janga kubwa sana kwetu. Watu wetu saa hizi hawana chakula, hatuna mashamba saa hizi kwa sababu ya ukame, mifugo hayana maji, maji tena ni muhimu zaidi. Na pia vile hii chakula tumeanza saa hizi ku flag off kwa hizi 5 sub counties, tungetaka pia tuone gari zetu zile ziko hapa za serikali ziwe zinasavisiwa vizuri, zinaweza kutoa kupeleka maji, tunapata usaidizi zaidi kutoka kwa NGOs zile ambazo ziko na kutoka kwa national government pia. Najua hii chakula haitatosha kila nyumba, lakini pia ni mwanzo. Pia wasaidie, tuendelee, Mungu akitujalia mpaka wakati wa ukame itakapoisha. Wasiseme Tana River vile mimi kila wakati nasema, kwa sababu wanasikia jina river, wasione Tana River iko na maji, iko na kila kitu. Tana River kwa saizi tunaathirika sana na ukame.
Kwa upande wake, kaimu waziri wa kilimo wa kaunti Tana River Faris Buya amesema shughuli za kaunti kuendeleza kusambaza maji katika sehemu zenye mahitaji zitaendelea kwa ushirikiano na mashirika na wahisani wengine.
Kwa niaba ya county government tunasema tunashukuru kwa kuwa national government, especially rais wetu, kwa kuchukulia hili jambo kwa haraka sana, akaflag off chakula huko pande hiyo ya juu, na sisi imetufikia. Kwetu ni shukurani, na county government pia nayo inashukuru kwa kwamba imepokea hii chakula kusaidiana na national government. Tunazidi kupelekea msaada kwa wananchi wetu. County government pia nayo inazidi kusaidia wananchi kwa water trucking kupitia NDMA, pia anapeleka hiyo maji, maana chakula na maji inaenda pamoja kwa pamoja. Bila maji wataumia. So kwetu ni kusema shukurani kwamba hii chakula imefika. Pia chakula ya mifugo iko ishafika. Kwa hivyo kadri tunavyohudumia wananchi, pia tunahudumia mifugo katika hali ya maji na chakula pia. Na vile tumepata ujumbe ni kwamba hii ni mwanzo, lakini ni kitu ambayo inaendelea, itakuwa continuous. Kwa hivyo wananchi wetu nasema kweni na subira. Jana katika sherehe ya mashujaa ilikuwa ni kilio, chakula, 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 chakula. Na vile county commissioner ametuahidi jana, anasema chakula iko, na kweli leo chakula imefika. Yetu leo ni ku flag off hiyo chakula na mwananchi yule asaidike.
Dennis Maithia, KYTV, Tana River.